Baadhi ya vyama vya wahudumu wa afya vimeshtumu kile wanachokitaja kuwa kuendelea kudhulumiwa kwa wahudumu wa afya wakati wa maandamano nchini.
Kulingana na katibu mkuu wa chama cha madaktari na wataalamu wa meno, Dr.Davji Atellah, wahudumu wa afya wamekuwa wakilengwa katika kila maandamano licha ya jitihada zao za kuokoa maisha.
Wafanyikazi wa afya sasa wametishia kusitisha huduma zao wakati wa maandamano.
Wamekuwa katika maeneo ya matukio kila wakati licha ya kutanda kwa mawingu ya vitoa machozi wakati wa ghasia za maandamano, huku wakitibu majeraha na kuwasaidia waliopoteza fahamu. Wahudumu wa afya kila wakati wamekuwa katika mstari wa mbele wakati wa maandamano, sio kuandamana, lakini kutoa huduma za matibabu.
Yote yatapita, lakini chama
Hata hivyo, vyama vya wahudumu wa afya vikiongozwa na katibu mkuu wa chama cha madaktari na wataalam wa meno KMPDU, Dr.Davji Atellah, sasa vimeeleza wasiwasi wao kutokana na visa vya mashambulizi dhidi ya wahudumu wa afya na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi pamoja na wahuni.
A good number of them are traumatized. Some have actually fallen victim to this culture of violence, mostly meted by police and the goons. And even those who are in the facilities, they are also traumatized by the things that we are seeing.
KMPDU pia imelalamikia kulengwa na kushambuliwa kwa wahudumu wa afya wakati wa mgomo unaoendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini.
The goonism that has come up in a very strong way. We have witnessed in our demonstration in Kakamega when the doctors were attacked by the goons. Yesterday, the doctors who were moving or protesting in Kwale were also protected, were also attacked by the goons. This is a clear indication that there are chaos, and whenever chaos are there, we cannot expect ourselves in any way that we can prosper.
Vyama hivyo vimesema hospitali za umma zinakabiliwa na changamoto kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa, wengi wao wakiwa waathiriwa waliojeruhiwa wakati wa maandamano.
Last week, after the protest, there were so many victims that were admitted in public facilities. There are so many injuries that otherwise can be prevented if we have a situation that there is restraint. The restraint from the police, the restraints and the removal of these goons from the street so that peaceful protests can actually be peaceful.
Na ili kuepusha hali hiyo, wahudumu wa afya sasa wanatoa wito kwa viongozi wa taifa kuanzisha mazungumzo ili kuepusha mzozo huo.
Sisi hatutaruhusu wahudumu wa afya kwenda kazini kama watakuwa wanaibiwa wakiwa njiani wanaenda kufanya kazi ama hawakitoka kazini wakienda nyumbani kwao.
John Kahiro, Darubini Wikendi.
Unions viva!
Viva!
Viva!